وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم Muhammad ibn Abdullah Sadiq al-Amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Allahumma ja'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suratu Taghabun madaniyatun wa ayatuha 18. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni surati Taghabun ambayo imeteremka Madina ikiwa na idadi ya aya 18. Suratu Taghabun ni sura ya 64 katika mpangilio wa msahafu, lakini ni sura ya 107 katika kuteremshwa ardhini. Imeteremka baada ya surati Ijumaa na baada ya surati Saf. Imeteremka baada ya surati Ijumaa na kabla ya surati Saf. Suratu Taghabun kama kawaida ya sura ambazo zimeteremshwa Madina, mara nyingi inakuwa taani bitashrii, inatilia msisitizo mambo ya kisheria, lakini hali yake sura hii ni tofauti kabisa na sura nyinginezo zilizoteremka Madina. Hii ina kama umaili fulani katika sura zilizoteremka Maka. Maana yake ina alij usulul aqida alislamia, inazungumzia kwa undani misingi ya aqida ya Kiislamu kama zilivyo sura za zilizoteremka Maka. Sura hii imezungumzia utukufu wa Allah mwanzo wake, wa adhamatihi wa athari qudratihi, thumma tanawalat mawdu'a al-insani al-mu'tarif bi rabbih, kisha vile vile imezungumzia hali ya mwanadamu anomkiri Mola wake mlezi, wal insani al-kafir al-jahid bi ala illah, na kumzungumzia mwanadamu ambaye ni kafiri mwenye kupinga neema za Allah tabaraka wa taala. Kama ambavyo imepigia mifano sura hii zama zilizopita, wal umamil khaliya, na umma zilizopita vile vile, allati kadhabat rusul Allah, umma ambazo ziliwakadhibisha mitume wa Allah, wama halla bihim min al'adhabi wad-dimar, na yale yaliyowakumba katika adhabu na maangamizo. Lakini yote hayo ni kwa sababu ya ukafiri wao, inadi zao na upotevu wao. Lakini sura hii vile vile imeapa juu ya kufufuliwa, kwamba jambo hili ni la haki, watu kufufuliwa na halina budi litatokea. Aqarra bihi almushrikuna am ankaruhu, wakubali washirikina wakatae, lakini suala la kufufuliwa ni suala lipo, na sura hii kuna kiapo cha kuonyesha msisitizo wa jambo hilo.
Lakini vile vile sura hii imeamrisha kutiiwa Allah na kutiiwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa hadharati min al-i'radi an da'wati llah, na imetahadharisha kukengeuka kuacha wito wa Allah tabaraka wa taala. Imetahadharisha sura hiyo. Lakini sura hii vile vile imetahadharisha uadui wa baadhi ya wake na watoto, fa innahum kathiran ma yamnauna al-insana anil jihad wal hijra, mara nyingi watoto na wake ndio wanaowazuilia waume zao na baba zao kwenda jihadi na kuhama, kama ambavyo tutaona katika kisa na sababu nuzuli ya aya hii, sura hii. Mojawapo ni watoto na wake waliozuia waume zao kuhama kutoka Maka kwenda Madina kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ambavyo sura hii imehitimisha kwa amri ya watu kutoa sadaka katika njia ya Allah kwa lengo la kuiinua dini yake, na imetahadharisha ubakhili. Fa inna min sifati almu'min al-infaqu fi sabilillah, kwa sababu katika sifa za waumini mojawapo ni kutoa kwa ajili ya dini ya Allah, ibtighaa mardhatihi, kwa lengo la kutafuta radhi zake. Wa huwa shatru ljihadi fi sabilillah, nayo ni nusu ya jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Ulama wa tafsiri wamezungumzia sababu ya kuteremshwa sura hii. Ruwiya anna rijala min ahli Makka aslamu, imepokewa kwamba baadhi ya watu wa Makka walisilimu, wa aradu an yuhajiru ila nabii sallallahu alaihi wasallam, na walitaka wahame kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Famanaahum azwajuhum wa auladuhum, wakawazuia wake zao na watoto wao. Waqalu, wakasema, sabarna ala islamikum, tumevumilia na kusubiri juu ya Uislamu wenu. Wala sabra lana ala firakikum, lakini hatuwezi kuwasubiria tena kuondokana na sisi na kutuacha peke yetu. Shida zenu zote kwa kusilimu kwenu tulikuwa tuwavumilia hapa Maka. Leo mnataka mkimbie kabisa, mtuache sisi na mji wa Maka, ni muondoke. La sabra lana ala firakikum, sisi hatuwezi kuwasubirieni tena kuwa mbali na sisi. Fa ata'uhum, wakawatii na kuwasikiliza wake zao na watoto zao. Watarakul hijra, wakaacha kuhama. Fa anzala Allahu ta'ala, ndipo Allah alipoteremsha kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, enyi ambao mmeamini, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, watahadharini hao wasije wakawaepusheni na neema za Allah tabaraka wa taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yusabbihu lillah ay yunazzihu Allahu ta'ala wa yumajjiduhu jami'u ma fi samawati wal ardi min makhluqatihi. Umsabihi, umtakasa Allah, ma fi samawati, vile vyote vilivyomo mbinguni, wa ma fil ardi, na vyote vilivyomo ardhini. Lahul mulku wa lahul hamdu, ni wake yeye pekee ufalme na ni wake yeye, ni yake yeye pekee kusifiwa kwa sifa njema. Yeye pekee Allah ndio anasifiwa na sifa njema.
Tumeelewana? Imekuja kwa uslubu alhasri kuonyesha kwamba mfalme alhakiki ni Allah tabaraka wa taala. Hata wanavyomiliki wanadamu katika mali, watoto na yeye mwenyewe, hivyo vyote ni milki ya Allah tabaraka wa taala. La malika illa Allah, hakuna mmiliki wa chochote isipokuwa Allah. Anta wa abuka wa ummuka lillahi, wewe baba yako mama yako nyote mwamilikiwa na Allah tabaraka wa taala na vile mnavyovimiliki. Ndiyo maana imekuja kwa usulubu alhasri kuonyesha kwamba hata tunavyovimiliki sisi basi viko kwenye milki ya Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana akatupangia mpaka utaratibu wa matumizi sahihi ya vile tunavyovimiliki kwa sababu tuna umiliki wa idhafia, tuna umiliki usiokamilifu kama ulivyokuwa umiliki wa Allah tabaraka wa taala. Angalia katika umiliki wa Allah tabaraka wa taala, anasema la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Allah yeye haulizwi vile anavyofanya, bali wanadamu ndio wanaulizwa. Maana mtu akakaa akasema kama sote ni miliki ya Allah, kwa nini wengine aenda watia motoni, wengine aenda watia peponi? Si miliki yake yeye mwenyewe ndio mwenye hikma hizo, anajua. Kwa hiyo kama wewe ukitaka hela yako kuinunua chai au kuinunua uji, tumeelewana eh? Walillahi almathalul a'la, kwa Allah ndio mfano bora zaidi wa kutoa. Kwa hiyo ufalme ni wake yeye pekee. Limanil mulku alyawm lillahi alwahid alqahar. Hata siku hiyo ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atauliza kwa taubikh, haya niambieni, ufalme wa hakika ni wa nani leo? Watu watasema na viumbe vitasema lillahi alwahid alqahar, kwa kweli ufalme wa hakika ni wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu watu wote watakuwa wameviacha vile ambavyo walikuwa wamevimiliki duniani. Hakuna majumba watakwenda nayo, hakuna magari wanadamu watakwenda nayo, hakuna mali wanadamu watakwenda nazo, bali hata hakuna nguo ambazo wanadamu watabeba wende nazo kwenye mahshari siku ya kufufuliwa. Na Allah hapo ndipo atakapoonyesha ufalme wake kwamba yeye ndio mmiliki wa vyote mpaka wewe mwenyewe mwanadamu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah vinamsabihi yeye vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Lahul mulku, ni wake yeye pekee ufalme. Walahu alhamdu, na ni zake yeye pekee sifa njema zote. Yeye ni mkamilifu katika kila kitu, yeye ni msifiwa katika sifa zote zilizokuwa njema. Hakuna sifa mbaya ambayo Allah tabaraka wa taala anasifiwa nayo. Almulku tamu watasarrufu alkamilu fi khalqihi, Allah na ufalme uliokamilika katika viumbe vyake. Wa huwa almustahiqu lithanai wahdahu, na yeye ndo anastahiki kusifiwa pekee. Lianna jamia ni'am minhu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu neema zote zinatoka kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Waqaddama aljara walmajrura fihima liifadati hasri lmulki walhamdi fihi subhanahu, ametanguliza jari na majururu katika maneno mawili hayo, lahul mulku wa lahul hamdu. Kwenye maneno mawili hayo ametanguliza jaru wa majururu na akachelewesha hayo maneno liifadati hasri lmulki walhamdi fihi, ili kufidisha kwamba ufalme na sifa njema zote zinamstahiki yeye pekee katika ulimwengu huu. Hakuna ambaye anasifika na sifa njema zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza mno. Ay qadirun ala kulli shay'in yughni wa yufqiru wa yu'izzu wa yudhillu wa idha arada shay'an fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Yeye Allah ndio muweza katika kila kitu. Yeye ndiye anamtajirisha mtu, yeye ndiye anamfurahisha mtu, yeye ndiye anampa iza mtu, yeye ndiye anampa dhilla mtu, Bali yeye anapotaka kitu husema kukiambia kitu kile kuwa kitu fulani na kinakuwa. Maana yake akitaka Allah uwe tajiri, yeye ni kazi ndogo kwake yeye kusema fulani awe tajiri na ukawa tajiri. Na vile vile akitaka wewe uwe maskini, ni kazi ndogo kwake yeye kusema fulani awe maskini na unakuwa maskini, fulani awe na afya njema atakuwa na afya njema, fulani awe na ilmu atakuwa na ilmu, fulani mpaka kufa kwake awe jahili atakuwa jahili. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, yeye juu ya kila kitu ni mweza. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Allah tabaraka wa taala, hakika. Labda awe ya kukitaka, tumeelewana eh? Labda awe ya kukitaka, lakini uwezo wake ni qudratul mutlaqa, ni uwezo mkubwa wa moja kwa moja, hauna mipaka kama uwezo wetu sisi. Leo sisi hapa kila mmoja na uwezo tofauti na mwenzie, kila mmoja na uwezo, tumeelewana eh? Tumetofautiana, lakini hakuna yule mwenye uwezo wa kupitiliza. Tumeelewana? Tuchukulie mfano uwezo wa kuibeba hii chupa. Kuna wengine hawawezi kuibeba, kuna wengine wanabeba kilo 20 au lita 20, wengine wana uwezo wa kubeba lita 50, kuna wengine wana uwezo wa kubeba lita 100, kuna wengine. Lakini katika wanadamu sidhani kama kuna mtu anaweza kubeba lita 1000. Wallahu a'lam. Hizi lita ngapi hizi? Lita, kuna ndoo zile za maji kubwa ni lita 20, si ndio? Zile lita 20 zikiwa 10 lita ngapi? 200. Umeelewana? Zikiwa 20 400. Kwa hiyo zikiwa sasa fikia kwenye lita 1000, maana yake labda mtu atumie chombo au mnyama wa kumpakizia, apakize kidogo kidogo, lakini mwanadamu uwezo wetu umefikia wakati mtu unaishilia. Hii tuwapige mifano kwa vitu ambavyo tunaviona, lakini vile vile kwa vitu ambavyo hatuvioni, ambavyo mwanadamu aweza akavifanya na ambavyo hawezi kuvifanya. Kuna vitu ambavyo uwezo wake unaishilia, hata kwenye kufikiri. Hata kwenye kufikiri uwezo wetu wanadamu kuna sehemu unagota, unaishilia. Na ndio maana tumeteremshiwa kitabu na ndio maana tumeletewa mitume, kwa sababu kuna sehemu nyingine fikra ya mwanadamu inagota. Hivi mwanadamu asiokuwa na imani ana uwezo wa kujua yanatokea kwenye kaburi mtu akizikwa? Kuna mwanadamu mwenye uwezo wa kujua kwamba mtu anaadhibiwa au ananeemeshwa kwenye kaburi? Hatukuwa na uwezo huo, lakini baada ya kupewa imani na kuletewa kitabu na kuletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo kuu la Allah tabaraka wa taala ni kumfikisha mwanadamu pale ambapo uwezo wake wa kufikiri umegota, kwa sababu haiwezekani mtu kashazikwa alafu tuambiwe kwamba anapata uhai pale akaneemeshwa kwa mnasaba wa matendo yake au akaadhibiwa. Uwezo wetu huo haupo kwa kifikira ya kibinadamu. Ndio maana tumesaidiwa na uwezo wa kiimani baada ya kuletewa mtume akatufahamisha habari za adhabu za kabri na neema za kabri, na vile vile tukateremshiwa kitabu tukatakiwa tuyaamini, alladhina yu'minuna bilghaibi, tukasifiwa kwamba wale ambao wanaamini yale yaliyofichikana katika uwezo wao wa kufikiri. Vile vile uwezo wa kibinadamu umefika mwisho, lau sio mitume na kuteremshwa vitabu na Allah tabaraka wa taala kumweleza mwanadamu kwamba baada ya kufa kwake na kuchakachika katika ardhi tena atatolewa upya umbile tena. Hakuna akili ya kibinadamu isiyokuwa na imani inayoamini jambo hilo, kwa sababu ndivyo ilivyo uwezo wa kibinadamu kufikia mwisho kufikiri. Mwanadamu anaathiriwa na mambo anayoyaona, uwezo wake unaendana na kitu anachokiona, lakini sio kitu ambacho hakioni.
Ndio maana tumeletewa vitabu, ndio maana tumeletewa mitume, ili waje tuaminishe na kutujenga imani ya kuamini yale ambayo uwezo wetu ni mdogo, umefikia mwisho uwezo wa binadamu. Lakini Allah tabaraka wa taala uwezo wake ni wa moja kwa moja, hauna mipaka wala hauna kikomo. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, yeye juu ya kila kitu ni muweza. Kutufanya wanaume hatushiki ujauzito ni kwa mapenzi yake, lakini kinyume chake alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, hakulitaka hivyo. Tumeelewana? Lakini angelitaka angelifanya wanaume ndio wabebaji mimba na wakazaa na wanawake wakawa, lakini halikuwa katika irada yake, haikuwa kwenye irada yake. Lakini Allah ana uwezo wa kufanya chochote kile kwa wanadamu. Naam. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah juu ya kila kitu ni muweza, anafanya vile ambavyo anataka yeye. Huwa alladhi khalaqakum, kutokana na uwezo wake, maana yake kwamba yeye ndio mwenye uwezo. Kwa hiyo anaeleza baadhi ya sifa zake ili wanadamu wajue uwezo wa Allah tabaraka wa taala ulivyokuwa mkubwa. Anasema huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliwaumbeni nyinyi. Faminkum kafirun wa minkum mu'minun, miongoni mwenu ni makafiri na miongoni mwenu ni waumini. Wako katika nyinyi makafiri na wako katika nyinyi waumini. Hadha tafsilu li ba'dhi athari qudratihi, na hii ni tafsiri na upambanuzi wa baadhi ya athari ya nguvu zake na uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa uwezo wake ndiyo ametuumba, lakini kwa uwezo wake pia akawafanya wengine ni waamini na wengine wasioamini, makafiri. Fakana yajibu ala kulli wahidin minkum al-iman bihi, ikatakikana na ikapasa kwa kila mmoja miongoni nyinyi kumwamini yeye. Lakinna minkum man kafara birabbihi, lakini wapo miongoni mwenu walimkufuru Allah tabaraka wa taala. Wa minkum man amana wa saddaqa bikhaliqihi, na wapo miongoni mwenu waliomwamini na kusadikisha yule muumba wao, na wapo miongoni mwenu waliokanusha na kumkufuru yule muumba wake. Kwa hiyo hivi ndivyo ulimwengu ulivyo, hivi ndivyo ulimwengu ulivyo. Ametanguliza kafiri katika kutaja na amechelewesha waumini katika kutaja, lidalalati ala kathrati kafara, kwa sababu ya wingi wa makafiri. Ukichukulia waumini katika ulimwengu na makafiri, wengi wao ni makafiri. Tumeelewana eh? Ulimwenguni wengi ni makafiri kuliko waumini. Katika aya hii Allah anasema faminkum kafirun, miongoni mwenu wapo waliokufuru, wa minkum mu'min, na miongoni mwenu wapo walioamini. Kawatanguliza kuwataja makafiri kwa sababu katika ulimwengu ndio wengi. Angalia hata katika baadhi ya aya Allah anasema wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, utakapowatii wengi waliomo katika ardhi basi watakupoteza kuiacha njia ya Allah. Ukiwatii wengi, ukiwafuata wengi katika ardhi, kuonyesha ahlu dhalala wa ahlu kufru hum kufru, wao ni wengi kuliko watu wenye kuamini. Lakini vile vile Allah tabaraka wa taala akawazungumzia waumini akasema, wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache katika waja wangu ambao wanashukuru, yani wana imani na kujua kwamba Allah anastahiki kushukuriwa, ni wachache. Kwa hiyo makafiri katika dunia ndiyo wengi kuliko waumini, na ndiyo maana katika aya hii Allah amewatanguliza kuwataja likathratihim fil ardi. Wallahu a'lam. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah kwa yale ambayo mnayafanya ni mwenye kuyaona.
Na ni mwenye kuyajua. Alimu biahwalikum, yeye anazijua hali zenu. Muttaliun ala amalikum, anaziangalia na kuyaangalia matendo yenu. La takhfa alayhi khafia, hafichikani yeye na chochote. Min shuunikum, katika mambo yenu. Wasayujazikum alaiha, na siku ya Kiyama atakwenda wapeni na kuwalipeni hayo mliyotenda. Tumeelewana? Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah katika yale mnayofanya anayaona na kuyajua. Maana yake atawalipeni kwa sababu anayajua vizuri na anayaona vizuri. Khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, Allah ameumba mbingu na ardhi kwa haki na wala si kwa mchezo wala upuuzi. Ameumba mbingu na ardhi kwa haki, ay bil hikmati albaligha, kwa hikma kubwa, almutadammina limasalihi dunya wa dini, kwa utafsiri maslaha ya kidunia na kidini. La abathan wala lahwan, hakuumba mbingu na ardhi kwa mchezo na upuuzi upuuzi. Hapana, kuna makusudio. Tumeelewana? Kuna makusudio. Miongoni mwa makusudio ni ishara ya ukubwa wake Allah tabaraka wa taala, ni ishara ya ukubwa wake Allah tabaraka wa taala. Mtu anapoangalia mbingu na ardhi.